Yesu Kristo. Basi wakati vile vikundi vinasogea karibu, Baba Askofu akipokea basi atasema neno na kutupa baraka. Mwasham sana Baba Askofu Mkuu, nipende kukushukuru kipekee sana kwa kukubali kufika kwetu licha ya ratiba yako ngumu mno ya majukumu yako ya kichungaji. Tunakushukuru sana Baba Askofu. Wengine mwenyekiti ameshawashukuru vya kutosha, mimi labda niwashukuru tu mapadi wenzangu, Baba Chancellor, Father Mosha kwa kufika, na mapadi wa shirika na wale wengine wa dekania ya Segerea kwa kufika na kusali nasi. Segerea tuna kauli mbiu kwamba sisi hatuna dogo, na hivyo ninawashukuru nyote nyote kabisa, ninawashukuru kwa kufika kwa wingi huu katika adhimisho hili. Nisiache kumkaribisha Father Dominic kwa neno moja, ameniomba sana. Yeye ndiye paroko wetu wa kwanza kabisa ambaye alikuwa paroko kwa mwaka mmoja na baadaye akatuachia, akatuachia, akatuachia na mpaka leo mimi nipo. Father Dominic kwa neno.
Tumsifu Yesu Kristo. Sifu Yesu Kristo. Sifu Yesu Kristo. Tunaweza kutoa macho ya furaha leo. Na tunaweza kulia kwa furaha. Sawa. Sasa na kwanza sababu ya muda fupi na napenda kumshukuru Askofu Mkuu Ruwaichi Tadeo ambaye paroko amesema kutoka muda wake leo amekuja kusali na kubariki altare. Kanisa imebarikiwa, wengine wazee wazee wanakumbuka na Mwadhama Pengo na yeye aliweka mafuta, aliweka njia ya msalaba tu na mafuta ya, lakini altare nadhani ni leo imepata masalia ya Takatifu Maximiliano ambaye alikuwa Francisco wa Conventuali, na historia ya masalia yake, historia ya maisha unajua ya kwake, na yeye alifanya kazi huko Poland, Ulaya, alikwenda Japan na China na hivi na hivi, lakini mwishoni alijitoa kwa ajili ya kutoa ushuhuda wa Kristo wakati wa vita wa pili. Wakati yeye alikufa mwaka 1941, 41, tarehe 14, uko kwenye kambi ya kifo wakati wa Nazi German, sababu German wengine walikuwa wema, wengine wakati wa Hitler wabaya. Kwa hivyo yeye alipokufa mimi nilikuwa mtoto wa mwaka mmoja tu. Lakini historia yake ni hii, alianzisha konventi kubwa mwenye frateli na padre karibu na 700, unajua, na ile konventi tunayo bado, lakini sio yenye idadi hii, wako kama 100 tu katika konventi huyo Niepokalanów. Na frateli moja ambaye Alitoa huduma kwa Maximiliano. Alifikiria labda Nazi German atamfunga gerezani. Kwa hivyo kabla ya kufungwa na gereza alikata nywele ya kichwa yake na ya ndevu, sababu alifikiria hatujui ni wakati wa miezi michache alikaa kwenye kambi, alijitoa mwenyewe kwa ajili ya askari moja. Askari huyo alichaguliwa kufa, lakini alianza kulia wakati mafungwa wengi walikuwa pamoja naye. Amesema, mke wangu na watoto wangu, anaanza kulia. Maximiliano alisikia sauti hiyo, alikaribia mkuu wa gereza, mimi napenda kufa kwa ajili yako. Kwa hivyo baada ya dakika amekubali. Basi kwa hivyo pamoja na wafungwa wengine 10 alikaa karibu na wiki 2 bila kula, bila kunywa, na mwishoni alimupa shindano ya kifo. Kwa hivyo na mwili wake alichoma. Alizoea kutoa ile ashes ni majito kwenye shamba, unajua hii. Kwa hivyo kawaida ni masalia ni mifupa ya mtakatifu au vitu ambavyo alivyotumia na kadhalika. Kwa hivyo kwa ajili baada ya Yohane Paulo alimtangaza mtakatifu na mwaka nadhani 83 nadhani au 2, na walikubali pia watumie nywele ya Maximiliano kama masalia. Kwa hivyo hii ni historia hii. Kwa hivyo katika altare tuna kawaida altare kubwa katika kanisa, na sisi tunayo masalia ya mtakatifu watakatifu Maximiliano, na kwa hivyo tunaweza kumshukuru Askofu Tadeo, karibu na wewe nadhani ulikutana na Yohane Paulo wa Pili, ni kweli? Na baba watakatifu wengine Francisco na Benedicto na hapa leo ulimwona tayari leo au atakuja hapa. Asante sana na kushukuru waumini wote, sababu ulijenga kanisa hii, unaongezeka na hivi na hivi. Ni kazi ya maparoko wengine ambao wako hapa na katika maparokia nyingine kama Kinyerezi, Mongo la Ndege na maparokia wametarajiwa kuwa parokia. Kwa hivyo viongozi na waumini, vijana na matajiri na sababu ni Yesu anatufundisha. Sawa, sasa paroko labda, asanteni kwa muda umenipa ile dakika chache, na wewe labda.
Asante sana. Basi